Ndugu yangu Chris, Sauzi umerudi lini?
Naam. Na almost kama wiki ya pili sasa toka nirudi. Vipi na mtaa wenu hapa mnaendeleaje na mtaa wenu?
Mtaani kwetu hapa bwana, tupo tu tunapambana. Hali ya leo sio kama ya jana. Ulivyoondoka ndo kama ulivyopakuta.
Mapambano yanatakiwa yaendelee kaka.
Kweli, lakini ndugu yangu hizo tunapambana kweli na si tupati mafanikio kama ya kwako ndugu yangu. Nini siri ya mafanikio yako?
Mimi siri ya mafanikio yangu ni kupambana tu. Unatakiwa upambane, mtoto wa kiume, utafute pesa, usilale, muombe na Mungu na mimi utafanikiwa tu.
Ete kweli. Kweli tunapambana. Lakini kweli mimi unavyoniona hapa silali na kesha muda wote kutafuta tu hizo pesa, lakini sijawahi kupata kama mafanikio ambayo unayapata wewe. Basi ndugu yangu, kama kuna sehemu popote ambapo tunaweza unajua kabisa hapa tunaweza kupata, nielekeze basi na mimi kisiri chochote hicho. Ndugu yangu nateseka hapa kijijini.
Utaweza, lakini
Mimi naweza, kwa sababu jinsi ninavyojua matatizo niliyokupa nayo mimi na jinsi ulimwengu unavyoniandama mimi, mimi naweza.
vijana sasa hivi mmekuwa wambea mbea sana alafu waoga. Maana yake naweza nikakupa njia hapa ukashindwa afu ukaenda kutangaza.
Hapana Chris, mimi najua kabisa kwamba wewe tumecheza pamoja, tumesoma pamoja, siri yangu na ya kwako. Yaani mimi unajua kabisa sina gari mambo ya ombea ombea. Kwa hiyo kama kuna siri yoyote ipo, mimi najua kabisa nitakufa nayo na sitoweza kumwambia mtu. Nateseka kaka.
Basi sawa, wewe ukiwa sawa, mimi utanicheki alafu nitakupa maelekezo.
Yaani sio kama niwe sawa hapa kwenye unavyoniona. Niko sawa, kama kuna hiyo sehemu kuna popote tuondoke hata sasa hivi wewe twende.
Okay, basi nenda kajiandaa alafu utanicheki. Kiongozi, nimekuja na mgeni. Yeye pia anataka kujiunga na chama chetu.
Ni kweli anaonekana kijana mwenye akili timamu, lakini pia anaonekana kijana mwenye nguvu sana. Kijana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Franco.
Franco. Nani amekushauri kujiunga kwenye chama chetu?
Hamna mtu yoyote ambaye ameweza kunishauri kuingia katika chama hichi. Ni mimi tu mwenyewe nimeweza kuamua, kwa sababu maisha ya kwetu ni magumu sana na mimi nina hali ngumu sana. Nataabika, nateseka huko mtaani, yote kwa sababu tu ya maisha magumu. Na ndio maana nikaamua kuja hapa na mimi niweze kupata kipato.
Franco, chama chetu sio kwa ajili ya kutafuta msaada, lakini chama chetu sio kwa ajili ya kutatua hali zenu ngumu. Chama chetu kipo kwa ajili ya kujifunza zaidi. Unaona nini pale? Franco, vijana wengi wamekufa na ndoto zao, na walikuwa wanafikiria kuwa kama sisi tulipofika, na walikuwa na mawazo makubwa sana kama wewe unavyofikiria. Franco, wewe ndoto zako unazifikiriaje?
Kiukweli mimi na ndoto nyingi sana. Natamani zote niweze kuzitimiza. Na kama nitapata kazi yoyote ya kuweza kuifanya, kila kazi mimi naweza kuiweza. Naweza kuifanya. Ukiweza kunipa bodaboda niweze kuendesha naweza. Ukiniambia niweze kubeba zege naweza, kuchimba mashimo kwa ajili ya choo naweza. Kila kazi mimi naiweza.
Franco, nimekuelewa sana, ila leo usiku zoezi lako litaanza kwa ajili ya kujiunga na chama chetu. Endapo utafaulu, basi utakuwa mwanachama rasmi.
Sawa.
Yaani umekaa tu hapo, huna unachofikiria. Ukilala mwenyewe, ukiamka kwako burudani. Si ndio?
Hayo yote yanatokea wapi? Eh? Kuja tu na kuja unaanza kulalama. Hujaniuliza kwamba nimelalaje, nimeshindaje au nimeamkaje. Yaani kufika tu na kuanza kulalama kulalama asubuhi yote hiyo kulalama. Hata riziki mimi naipataje?
Franco, kumbuka mimi ni mwanamke. Nahitaji matunzo, nahitaji kula, kuvaa na mambo mengine. Sasa ukilala hapo nani mimi atanihudumia?
Wewe sio Amina yangu ambaye nimekuzoea. Amina mbadilika sana sasa hivi. Yaani wewe sio yule Amina ambaye kidogo nitachopata basi hicho hicho tunagawana. Kikubwa ninachopata basi hicho hicho tunagawana, tunarizika nacho. Sio wewe yule. Amina mbadilika sana sasa hivi.
Nimebadilika. Nimekuwa blue mimi. Franco, haya maisha mimi nimeyachoka. Na usije ukanilaumu hapo baadaye.
Amina.
Franco, Franco, unaona nini pale? Vijana wengi wamekufa maskini kwa kuendekeza usingizi. Nakumbuka kwamba uliniambia uko tayari kupambania ndoto zako. Ziko wapi sasa? Franco, bado hautoshi.
Vipi mzee wangu? Mbona kinyonge kama una mawazo hivi?
Kweli ndugu yangu Chris. Na mawazo mengi sana hapa kichwani.
Shida ni nini?
Yaani unaponiona hapa uko nyumbani nilipotoka ni vurugu vurugu tu. Kwa sababu hata hapa unaponiona nimegombana na mpenzi wangu. Uko nyumbani ni vurugu vurugu, hataki kunisikiliza, hataki kunielewa, hataki kwa chochote kile. Yaani sasa hivi amekuwa amebadilika ovyo. Lakini achana na hilo. Kinachoniumiza zaidi kichwani kwangu ni ile kitu ambacho tumeenda jana tu. Jana usiku alinitokea mkuu na aliniambia kwamba bado sijatosha. Sasa ile neno la bado sijatosha limekuwa likinipa mawazo makubwa, yani huwa nawaza muda wote, saa yote, huenda nimeharibu masharti, sijui yani.
Vipi? Fresh. Inatakiwa milioni 20 sababu ule mzigo ushafungwa tayari China. Kwani sisi za biashara basi. Hapo. Basi mimi nikutoe hofu ndugu yangu. Mimi nikutoe hofu kabisa kwa sababu naamini ni changamoto ambazo unapitia. Hivyo basi, kesho nitakupeleka kwa mkuu. Nadhani atakusikiliza na atakuelewa kabisa.
Unaweza kusema kwamba kweli mkuu anaweza akanielewa kwa hichi kitu ambacho kimeweza kutokea jana?
Kabisa. Halina shida hiyo. Atakuelewa. Nia sinayo lakini.
Kweli mimi mnayo.
Sasa halina shida. Unaona nikuache ndugu yangu. Uende kwanza ukajiandaa alafu kesho mimi nitakupeleka.
Sawa, asante sana.
Haina shida.
Unamwamini?
Karibu sana. Umefika muda mwafaka.
Asante. Kiukweli mkuu,
Najua unachotaka kukiongea. Najua sharti la kwanza ushaliharibu. Na nakumbuka ulisema utaweza kufanya kila kitu uweze kutimiza ndoto zako, lakini haujafanya hivyo. Mimi nitakupa sharti lingine la pili. Leo usiku. Hakikisha leo usilale ndani.
nikalale wapi?
Ulale nje mpaka asubuhi. Maana yangu yani ulale macho. Ukiweza hivyo basi wewe utakuwa mwanachama wetu rasmi.
Yaani kwamba usilale usiku mzima, kwamba ukae macho tu. Hilo mimi naliweza. Hilo mimi naliweza, wala hata sio.
Franco na iwe.
Kweli.
Unaweza kaenda.
Asante sana.
Unaweza kaenda. Na Franco hauhitaji hata maji.
Hapana mkuu, niko sawa.
Mnafahamiana?
Hapana, simfahamu.
Okay. Na mrembo.
Yaani
Franco, una bahati sana. See you.
wewe. Kwa sababu safari sitakukosea tena. Usingizi wewe. Sawa. Kwamba utafutie dawa yake. Ndio dawa Kuishi. Kwa tena masharti sasa hivi. Hapa usingizi kuisha. Mpaka chai.
Umepata nini tena hapa?
Kiukweli kiongozi, na shida ya kuzungumza na wewe.
Franco, nimekupa masharti mawili na yote umeshindwa kufanya. Na ulikuwa unajisifu kwamba uko tayari kufanya kitu chochote. Na ukasema niko tayari kupambania ndoto zangu. Franco, hatuhitaji vijana wazembe wazembe kama wewe. Vijana mnayeshindwa vitu vidogo kama hivi. Hivi kwa mfano ningekupa labda sharti kubwa zaidi au kitu kizito sana, ungeweza? Hebu sikia. Hatukuhitaji tena. Unaweza ukaenda.
Hapana mkuu. Na ndio maana nikatoka huko nyumbani mpaka kuja mpaka hapa ili kuweza kuzungumza tu na wewe. Naomba unisikilize please. Kweli umenipa masharti yote mawili na niweza kuyakosea. Lakini sio kwa makusudi. Ni bahati mbaya tu ambayo imeweza kutokea. Mimi na imani kabisa kama utanipa nafasi nyingine ya mwisho, sitoweza tena kukosea kwa sababu bado nina moyo na sijaweza kukata tamaa. Kama unavyoona mimi ni kijana, nina nguvu, ni shupavu. Naomba unipe tu nafasi nyingine ya mwisho. Nitaifanya kwa uadilifu mkubwa sana.
Unaona majumba ya kifahari kama haya,
Yeah.
magari mazuri. Hivi vitu haviji tu kirahisi kama unavyofikiria kwamba unaweza ukalala alafu asubuhi vikaja, au ukapata mahekalu kama haya makubwa kirahisi kama unavyofikiria. Franco, unasema unahitaji nikubadilishie masharti, si ndio?
Ndio.
Tunahitaji damu ya mpenzi wako.
Naam.
Bila shaka umenielewa vizuri.
Sasa
Fanya hivyo.
ni bora hata umekuja. Hivi Amina, kunifanyia dharau zote zile, kunikebei na kunifanyia vitu vya vitimbwi vya ajabu ajabu ni kwa sababu uko na matajiri zako hapa? Eh? Na mimi nilikuwa najua kabisa kwamba wewe sio Amina wangu yule ambaye nilitoka na wewe kuanzia mwanzoni. Amina sasa hivi umekuwa umevurugika. Amina sasa hivi umekuwa ueleweki. Amina sasa hivi una kiburi cha hali ya juu. Amina sikuelewi. Amina ueleweki sasa.
Nimebadilika, nimekuwa jini mimi.
Eh?
Akijaleta hicho hapa. Nimekuja kukupa taarifa tu. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Nina mwanaume wangu na sio mtu wa kawaida tu kidogo. Nadhani umemuona.
Sawa Amina, hata kama ndio bwana. Lakini tambua na mimi pia ni binadamu. Na mimi pia Mungu siku moja atakuja kunipa rehema zake, nitakuja siku kufanikiwa tu. Nielewe basi. Nipe nafasi tu hata ya mwisho. Eh? Na mimi niendelee kupambana kwa sababu hata hivyo mimi napambana kwa kiasi kikubwa sana juu yako.
Nielewe, nina mtu wangu.
Amina. Amina.
Oh baby. Karibu.
Asante mambo.
Poa vipi?
Shwari niaje?
Safi.
Nimeamua nikuletee kinywaji.
Oh, asante sana. Ah, una mambo wewe.
Kweli? Sawa.
Vipi lakini walikucheki?
Ah, baby umenicheki. AC mbovu.
Na wewe tubadilishe hisia.
No baby. Hata gari yenyewe nimeichoka.
Ongea moja basi, tubadilishe hisia au tubadilishe gari?
Tubadilishe gari baby.
Ya, okay. Gari gani unataka sasa?
Odi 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 jamani.
Nichagulie wewe.
Bwana Franco, karibu kaka.
Naam. Asante. Naona mpo.
Tupo bwana.
Samahani bwana, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Okay, ni private.
Naam.
Baby.
Oh baby.
Wacha basi kidogo tuongee private.
Ah, oh baby.
Baby, calm down just 2 minutes.
Okay.
Okay. Kaka, vitu vizuri kaka hivyo. Unaona umeshangaa mwenyewe. Lazima uwe na hela kaka, uamiliki watu wazuri kama hao.
Umetoka na chisauzi hicho kitu eh?
Si unasikia hata Kiingereza chake sio kizuri. Kiswahili chake sio kizuri.
Ya, naona. Kweli. Lakini ndugu yangu Chris, mimi nacheka tu hapa. Kimwili niko na wewe lakini kiakili na siko na wewe.
Sawa sawa.
Jana bwana nimeenda kule kwa mkuu kisirisiri bila hata kukwambia. Lakini mambo niliyoyakuta huko yanaumiza zaidi kichwa. Nilimuelekeza kuhusu yale makosa mawili ambayo niliweza kuyakosa. Kweli amewaka vibaya mno. Yaani unaona hapa kawaka kawaka vibaya. Lakini sharti la mwisho aliweza kunipa ni gumu mno ambaye mpaka sasa hivi nalifikiria hapa kichwani nakosa majibu, mpaka sasa hivi niko hapa. Ameniambia ati nimtoe mpenzi wangu. Ambaye mpenzi wangu ni yule siku ile tupenda kwa mkuu kule, nimemuona amempa glasi.
Yaani unamaanisha Amina?
Ndio huyo mpenzi wangu nilikwambia kwamba sielewani naye, nimegombana naye, anisikilize sasa hivi kwa chochote kwa lolote. Sasa nawezaje kumtoa hata kama ndo anisikilize?
Sasa hapo tatizo ni nini bwana Franco? Si jambo rahisi tu hilo. Unamtoa kafara, maisha mengine yanaendelea.
Wewe unaona ni kitu chepesi kwamba kumtoa mpenzi wako unayempenda kweli? Eh?
Of course ni chepesi. Umeona mimi hapa nilipo? Nisha sacrifice mambo mengi sana mpaka naona hapa. Haya magari, hii nyumba, wanawake wazuri. Lazima ujikaze kaka, wewe ni mwanaume. Ndio maana mara ya kwanza nilikwambia utaweza, ukaniambia kwamba mimi nitaweza. Unataka uwe na moyo. Fanya mambo ya hatari. Yule ni mpenzi tu. Bora umeambiwa mpenzi wako, ungeambiwa ndugu. Yule sio ndugu yako, anaweza kukusaliti muda wote. Sio nifahamu.
Nampenda ujue.
Sawa unampenda, alafu wanawake wapo wengi kaka. Wanawake wapo wengi sana.
Eti?
Yaani cha kufanya wewe, fanya kama ulichoambiwa. Au haya maisha mtaani unayapenda.
Hapana, siyapendi. Natamani kuwa kama wewe lakini
Kaza kaka, kuwa mvumilivu, fanya maamuzi magumu. Maisha sio mazuri.
kwa hiyo nikitoa tu damu yake safi inakuwa.
Hii zetu hiyo. Yaani wewe fanya ulichoambiwa, alafu mimi ndio kuniambia nini kimetokea.
Umefuata nini tena hapa? Na nilishakwambia mimi na wewe basi.
Amina, tambua kabisa mimi nakupenda sana wewe na siwezi kukaa mbali na wewe. Sawa, tuachane na hayo kwa sababu mimi sijawahi kuyafuata hayo. Juzi kuna mahali nimekuona na wewe ulikuwa mmoja wapo hiyo. Lakini nikwambie tu vizuri kwamba wale uko nao sio wazuri kwako. Kwa sababu kuna vitu vangu mimi nimeweza kuzifuatilia kule na wameniagiza kwamba nije nikuue wewe. Na kama unavyojua kabisa mimi ninavyokupenda wewe, siwezi kufanya kitu kama hicho. Nakupenda sana Amina.
Wewe ni mpumbavu. Kwa nini usifuate walichokwambia?
Eh?
Franco, utakufa na umaskini wako.
Go.
Franco,
Na.
Tumekupa sharti la kwanza umeshindwa. Tukakupa sharti la pili umeshindwa. Tukakupa sharti la tatu umeshindwa, lakini ukaamua kutoa mpaka siri ya chama.
Mkuu, samahani, naomba nisamehe sana. Nimepitiwa tu. Naomba nisamehe mkuu wangu. Sijafanya mimi kwa makusudi haya mambo. Naomba nisamehe sana.
Franco, nitakupa adhabu kidogo. Lakini adhabu yako itaendana kidogo na mafanikio yako. Nenda nyumbani kwenu. Nenda ukambake mama yako.
Eh?
Lakini ukishindwa, nenda umwambie ukweli kwamba unahitaji kufanya naye mapenzi.
Eh?
Bila shaka umenisikia.
Naomba mnipunguzie hata adhabu hiyo. Nawezaje mkufanya vitu hivi kwa mzazi wangu tena leo nizami mwenyewe? Eh? Naomba mnipunguzie adhabu. Siwezi kufanya kitu kama hicho, kwenda kumwambia mzazi wangu kwamba mimi nataka nifanye naye mapenzi au kwenda kumbaka mzazi wangu. Siwezi vitu kama hivyo mkuu. Naomba mnisamehe, mnipunguzie hata adhabu basi.
Franco, tulikupa masharti madogo sana na ukashindwa. Hivyo basi, nenda kafanye nilichokuelekeza. Lakini nasikitika sana endapo ukishindwa kufanya kile nilichokuelekeza, nitakufanya hivi.
Macho yangu! Mama!
Franco, tumekupa sharti la kwanza umeshindwa. Tukakupa sharti la pili umeshindwa. Tukakupa sharti la tatu umeshindwa, lakini ukaamua kutoa mpaka siri ya chama.
Mkuu, samahani, naomba nisamehe sana. Nimepitiwa tu. Naomba nisamehe mkuu wangu. Sijafanya mimi kwa makusudi haya mambo. Naomba nisamehe sana.
Franco, nitakupa adhabu kidogo. Lakini adhabu yako itaendana kidogo na mafanikio yako. Nenda nyumbani kwenu. Nenda ukambake mama yako.
Eh?
Lakini ukishindwa, nenda umwambie ukweli kwamba unahitaji kufanya naye mapenzi.
Eh?
Bila shaka umenisikia.
Naomba mnipunguzie hata adhabu hiyo. Nawezaje mkufanya vitu hivi kwa mzazi wangu tena leo nizami mwenyewe? Eh? Naomba mnipunguzie adhabu. Siwezi kufanya kitu kama hicho, kwenda kumwambia mzazi wangu kwamba mimi nataka nifanye naye mapenzi au kwenda kumbaka mzazi wangu. Siwezi vitu kama hivyo mkuu. Naomba mnisamehe, mnipunguzie hata adhabu basi.
Franco, tulikupa masharti madogo sana na ukashindwa. Hivyo basi, nenda kafanye nilichokuelekeza. Lakini nasikitika sana endapo ukishindwa kufanya kile nilichokuelekeza, nitakufanya hivi.
Macho yangu! Mama!